Mkoa wa wilaya ya Mbeya kama wilaya ina hali ya hewa nzuri sana inayosupport mazao mbalimbali throughout the year. Ina baridi na joto, kwa hivyo utaona wazi kwamba mazao mchanganyiko yanaweza kustawi kwenye eneo la Mbeya. Hii ni kwa upande wa kilimo, lakini tuna landscape nzuri ambayo inaweza kufanywa masuala ya ujenzi na uwekezaji mkubwa wa viwanda pamoja na mahoteli na shughuli za kilimo. Kwa upande wa uwekezaji kwenye ardhi, wilaya ya Mbeya ina halmashauri mbili ambazo zimetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Halmashauri ya jiji la Mbeya ime hekta 26.4 kwa ajili ya uwekezaji kwenye maeneo 28 tofauti tofauti. Uwekezaji wa viwanda, uwekezaji wa shopping malls, hotels za kitalii na uwekezaji wa ujenzi wa nyumba za makazi ambazo zinaweza kupangishwa kwa watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tuna eneo kubwa, lakini kwenye upande wa halmashauri ya wilaya limetengwa eneo takriban hekta 135. Eneo hili limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati ambavyo vinaweza kutumiwa kwenye kuchakata mazao ya mchele, mahindi, viazi, ndizi, parachichi na kadhalika. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji wa namna hiyo, lakini pia tunakaribisha wawekezaji kwenye maeneo ya kujenga miundombinu inayoweza kurahisisha mapokezi ya watalii maeneo mbalimbali nchini mwetu. Nasema nawapongeza kwa sababu naunga mkono kikamilifu juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ameamua kuwa modo wa kutangaza utalii kwa kufanya ile Royal Tour na kutangaza vivutio vyetu kama nchi.
Madini yanaruhusu watu wote kuingia kwenye tasnia ya uchimbaji. Kuna mifumo ya kimitandao namna ya upatikanaji wa leseni. Unaweza ukawa Mwanza au nje ya nchi, unaweza ukawa Mtwara, popote pale ukatafuta eneo lililo wazi katika wilaya ya Chunya au mkoa wa Songwe, unaweza ukapata lile eneo ukachukua coordinates ukalilipia lile, ikawa tayari ni leseni yako, ukawa tayari umeshafika. Sisi wawekezaji hatuwatengi, kwa sababu ujio wa wawekezaji hawa wametupa transfer knowledge inayotusaidia sana sasa kupata uelewa mkubwa zaidi wa kiuchimbaji wa madini. Hii inatufaa sana kwa sisi. Kwa hiyo wawekezaji nchini tunawakaribisha sana mkoa wa Mbeya. Kwa uchimbaji wa dhahabu sasa hivi taifa linachangiwa sehemu kubwa sana na mapato ya dhahabu. Changamoto hazikosi. Changamoto yetu kubwa ni kwa ajili ya vitendea kazi ya uchimbaji. Tumekuwa tukipata shida namna ya kuvipata na bei za kemikali kwenye upande wa uchenjuaji wa madini. Kwa hiyo serikali ikishatufanyia hivyo, nadhani uzalishaji wetu unaweza ukawa maradufu ya sasa tulipo. Kwa hiyo ningeomba serikali yetu tutambue chini ya Mama Samia, ituelewe wachimbaji wote nchini, itutengenezee hizo fursa na kutufanyia utafiti maeneo yetu yawe potential ili tuchimbe tupate dhahabu.
Talii Wekeza Tanzania, tulianza na Ruaha, sasa tuko Mbeya.